Uzima upo.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema sana. Shalom.
Shalom.
Unajua Biblia yako?
Ndio, naifahamu.
Yeah, namshukuru Mungu, Biblia kwa sehemu naifahamu. Siwezi nikasema naifahamu yote.
Kuna couples wote kwenye Bible ambao unawajua?
Ndio.
Nani?
Ruth na Boaz.
Napenda kuambia kuhusu Samsoni na Delila.
Akasema Samson na Delila.
Mariam na Yusufu.
Wa pili.
Ruth na Boaz.
Watatu.
Ah, wako wengi bro.
Couples.
Yes.
Napenda Abraham and Sarah.
Abraham and Sarah. Why?
I think ni uvumilivu.
Okay.
Yeah, uvumilivu na kuto rush mambo kwa sababu tunamwona Ruth alivyofiwa na mume wake hakuona kuwa okay, niachane na mama mkwe wangu niendelee na mambo yangu mengine nikatafute. Yeye aliendelea kumtumaini Bwana and kikubwa ambacho mimi nakipenda zaidi ni kwamba Mungu alikuwa ameshafanya orchestration yake mwenyewe ya kuhusiana na maisha ya Ruth na Boaz, hata kwa namna ambavyo wamekutana, unaona it was amazing na ikalead kwenye uzao wa Yesu.
Ni couple ya Yusufu na Mariam mama yake Yesu.
Okay, kitu gani ambacho unahisi watu wanaweza kujifunza kwenye hiyo couple?
Kitu ambacho watu wanatakiwa wajifunze kwenye hiyo couple, cha kwanza ni uaminifu.
Okay.
Nilipokuwa nikisoma maandiko niliona hawa watu wote wawili walikuwa na asili ya nini? Ya uaminifu.
Jacobo na Rachel.
Ah, Rachel na Yakobo. Okay, watu wanaweza kujifunza nini pale?
Jacobo alikuwa kweli mwanaume, alipenda kweli, alijua kupenda na alikoma.
Kumlea, nilikuwa nawaza tu jinsi Mariam na Yusufu wakati waliopitia katika kumlea Yesu.
Okay.
Haikuwa sidhani yakuwa ni malezi ya kawaida, kwa sababu Yesu alikuwa ni mpango wa Mungu, yani Mungu katika mwili. Kwa mtoto alikuwa ni mtoto aliyevaa uungu kuanzia malezi yake mpaka anakuwa. Kwa kuna baadhi ya vitu nafikiri kabisa ambavyo Mungu alikuwa amewaandaa Mariam na Yusufu na wao walitii, kwa sababu haikuwa ni surprise kwa Mariam. Mariam aliambiwa kabisa mwanzoni. Yes, kwa hiyo na akatii. Kwa hiyo nachotaka kuambia watu, ukipewa maagizo na Mungu T.
T.
Abraham and Sarah, why? Kwanza the most interesting kitu ambacho nakipenda kwenye ile couple ni kwamba licha ya kuwa miaka 90, huyu akiwa na miaka 100 hawana mtoto, bado walikuwa pamoja, bado aliendelea kupendana. Kiasi cha kwamba alivyotaka kumpa yule Hagai, Hagai akakataa kwa sababu alikuwa anampenda mke wake.
Hagai, yes.
Hata yani ile couple inani inspire sana.
Yes, lakini alimpa mimba Hagai, si ndio?
Eh, lakini mke aliforce.
Yeah, sure. Okay. Je, ukifika mbinguni unatamani upige story na nani na muulize nini?
Nikipata neema kufika mbinguni, mtu ambaye natamani kukutana naye ni Yona. Maana Maswali mengi kumuuliza Yona.
Yona.
Nitamuuliza kwa nini hakutaka watu wa Ninawi wasamewe, kwa sababu yes.
Bible character gani ukifika mbinguni unatamani upige naye story au muulize kitu gani?
Jesus.
Jesus.
Yes. Yaani ni kitu gani kilimpa ujasiri wa kuishi na dhambi?
Ukifika mbinguni nani ambaye utatamani upige naye story au muulize kitu gani? Bible character gani?
Solomon.
Kwa nini?
Na maswali mengi sana.
Je, kuna Bible character yote ambayo ukifika mbinguni utatamani umuulize maswala upige naye story?
Ya Elijah.
Elijah, kwa nini?
Kwa sababu Elijah bwana, nikisoma historia ya Elijah napata msisimko mkubwa sana. Ni katika wale manabii ambao tunaamini kwamba hawakufanyaje, hawakufa. Ni wale manabii ambao hawakufa. Kwa hiyo natamani nipate experience kwamba aliwezaje kuondoka duniani yani.
Yeah, very nice.
Pasipo sisi kujua aliondokaje. Tunaposoma kwenye maandiko ya Elijah tunaonekana kabisa kwamba hakufa. Kwa hiyo ni experience kubwa ambayo natamani nipate kutoka kwa Elijah.
Bible verse gani unatamani watu waijue ambao unayo?
Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee afe kwa ajili yetu, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima
wa milele. Yohana 3:16. Yes.
Yeremia 33 mstari wa 3.
Okay, inasema
niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua.
Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata Yohana 3:16.
Yohana 3:16. Okay, mwingine labda.
Warumi 10 mstari wa 9 mpaka wa 10. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu utaokoka.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 13 inasema kwamba Bwana atatufanya kuwa vichwa na sio mkia, na atatufanya kuwa juu na sio chini.
Ukisoma kitabu cha Isaya nasema njoni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe kama theluji.
Matthew 7:11.
Okay, inasema?
Inasema, "You being evil know how to give good gifts to your children. What about I, God? Won't I give you more when you ask?"
Ni Zaburi 119 mstari wa 11 Ambao unasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda dhambi.
Hey, inasema? Safi.